Alright, this time, your teacher, I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is tense number 11, present perfect continuous tense, wakati uliopo mtimilifu na unaoendelea, wakati uliopo mtimilifu na unaoendelea. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nimekuwa niki. Previous lesson, previous tense ilikuwa jinsi ya kusema nilikuwa niki. So today nimekuwa niki. Tutakwenda kuangalia jinsi ya kusema nimekuwa niki katika mfumo wa maelezo.
Time, let's start with yani leo tuko katika affirmative.
Tutakuja katika kuangalia mfumo wa maswali, the form of the verbs, muundo wa matendo. So read, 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 reading, soma. Level up, level up, okay, level up, leved up, leved up, leveling up, kuza, okay, kuza, kukua, kubadilika, kupanda level, kuza, kubadilika, kukua, right? Prove, proved, proved, proving, thibitisha, right? Prepare, prepared, prepared, preparing, andaa au jiandaa. Study, studied, studied, studying, soma au jifunza, right? Now this one is a tense number 11. Tuko katika tense number 11, present perfect continuous tense, wakati uliopo mtimilifu na unaoendelea. Leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema nimekuwa niki, nimekuwa nikisoma sana, nimekuwa nikijifunza, nimekuwa nikifikiria. Right, affirmative form, mfumo wa maelezo, sentence itakuwa jinsi okay, sentence zetu kwa kawaida. Right, statement form, mfumo huu wa maelezo, statement za kawaida. Here is a question form, jinsi ya kutengeneza maswali. So kama unataka kusema nimekuwa niki, here structure, how to say that. So I, you, we, they have, he, she and it used to the has, and then here you take a verb, this word been. I have been, you have been, they have been, he has been, she has been, it has been, right? I, you, they have, he, she and it has been. Baada ya hapo chukua kitendo chako and it here a continuous verb, right? I have been reading, nimekuwa nikisoma. You have been living up, umekuwa ukikuza. He has been preparing, amekuwa akiandaa. Hiyo ndio jinsi ya kusema nimekuwa niki kwa lugha ya Kiingereza. So tuna contraction ambao wazungu sana wanatumia. Okay, wanatumia, ukipita vizuri itakusaidia katika kuwaelewa nini wanazungumza. Even yourself you speak naturally, be better, is fluent if you use the contraction. So contraction, I have and have. I think we have already studied it, but I remind you. So I, you, they, have, have, we've, zinatoka, these words are removed, inatoka maneno, right? And then you put here apostrophe, this source, K. Here say even this one has is removed, these two words, and apostrophe. Have, you've, have, we've, you've, they've, his, she's, its, right? Been, a been, a been, you've been, we've been, they've been, he's been, she's been, it's been, it's been. I've been living up, you've been reading, they've been studying, she's been preparing, amekuwa akiandaa. Ndivyo jinsi ya kupita nimekuwa niki. So here is the question, jinsi ya kutengeneza maswali. So you start with the word have or has. I, you, they start with the word have, have. He, she and it start with the word has. Then been. The been, take a verb from here, continuous verb. Have I been? Have you been? Has he been? Has she been? Has it been? Have I been reading? You been providing? Okay, proving. She been studying? Amekuwa akisoma. Njia jinsi ya kuuliza maswali. Ukizitumia hizi njia utakuwa mzuri wa kuongea, wa kuelewa na kuandika Kiingereza. Njia ni nyepesi sana. So Now, so hiyo jinsi ya kuuliza maswali kama hivyo, I, we, they have, he, she, it has been, continuous verb, utakuwa umetengeneza swali lako kikamilifu. So here are examples. I've been reading various books so as to level up my English. Level up kuza, so as ili, so as to ili ku, e to means ku, to inasimamia ku. So I've been reading various books so as to level up my English. Right? The question, have you been, right? To form, tutengeneza kutumia jedwali letu. So have you been living up? Have you been living up your English through reading different books? Various and different means tofauti, maana moja. Various and different, different, different and various means maana moja, tofauti. So have you been living up your English through reading different books? Tunapata majibu in control, in short. Have you been, has he been, has she been, has it been? Yes, have, yes, we've, just they've. Kama hapana, no, I have not. Tunaongeza not, have not, we say haven't. So no, I haven't, no, she hasn't. Tunaandika no huku, tunakuja kumalizia hivi. Ni jinsi ya kujibu majibu. Yes, have, ndio nimekuwa nikikuza lugha yangu kwa kusoma vitabu tofauti. No, I haven't. Hapana, sikuwa nikikuza lugha yangu kusoma vitabu tofauti. Hii ndiyo maana kwamba majibu yanajibiwa kwa ufupi. In short, hata kama swali likiwa refu la aina gani, ila majibu yanakuwa short. Hii ndio Kiingereza. Right now, the last one is Sam has been proving that the English is in complex since he started to learn it. To learn it. T ikiwa mwishoni inakuwa silent. To learn it. The question, has he been performing well in the class? Je, amekuwa akifanya vizuri darasani? Yes, is. No, he hasn't. No, he isn't. Alright, this is how we form. This is how we write and this is how we speak. Practice, you're gonna know how to speak English in more easy way and write. Practice will take you from another level, take you to another level. Practice on practice. Utajua kuongea baada ya kufanya mazoezi sana. Njia ni hizi, fanyia mazoezi, utajua kuongea na kuandika Kiingereza. So the next lesson will be negative. This one is affirmative, negative, jinsi ya kukataa, nimekuwa niki, sijakuwa niki. Right.